Yupo katikati yetu kulinena hilo neno ambalo Mungu anataka aongee na wewe jioni ya leo. Kwa sababu hiyo, chukua kitu mkononi mwako. Chukua kitambaa, chukua Biblia, alafu utanisaidia kumshangilia Yesu kwa makofi mengi ya shangwe na kelele na ndelemo na vifijo wakati mchungaji wetu kiongozi na askofu wetu anakuja. Askofu, karibu sana, useme na sisi.
Haleluya. Majeshi, majeshi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu na ni Mungu unayetuwazia mawazo mema. Na wewe Bwana walituma neno lako takatifu unapotaka kuwaokoa watu wako na kuwatoa kwenye maangamivu yao. Naomba tena jioni ya leo unene na kila mmoja aliyeko mahali hapa na yule ambaye ananisikiliza kokote kule aliko. Roho wako mwema aliye ndani yake amvuvie kuyaelewa haya na kuyaishi. Asante maana Bwana utanena na mtu huyu kinywa changu kwa Roho wako Mtakatifu, na pia Bwana utamvuvia kuyaelewa na kuyatenda haya katika jina la Yesu, amen. Naomba ukae na kuletea salamu nyingi sana za upendo kutoka kwa baba yetu. Haleluya. Yupo anakupenda na baada ya muda mfupi atakuwa mahali hapa. Amen. Nataka kwa muda mfupi sana tujifunze somo fupi tu kama mwendelezo wa mambo ambayo baba amekuwa akitufundisha. Nataka tujifunze kuyaishi ulioandikiwa. Sema kuyaishi mambo niliyoandikiwa. Sema kuyaishi mambo niliyoandikiwa. Baba alisema juzi kwamba kuna kitabu mbinguni ambako maisha ya kila mtu yameandikwa. Kuna kitabu mbinguni ambacho maisha ya kila mtu yameandikwa. Yaani kila mtu ana kitabu chake. Na kitabu kile kiliandikwa kabla hujaja duniani. Kwa maisha kimsingi duniani ni kama ilivyo movie. Kwamba movie inakuwa na mtu anaitwa movie director ambaye anakuwa anataka kufanya jambo au kufundisha jambo au kupeleka ujumbe kwenye jamii, na ameshaandaa itaanzaje na itaishaje. Unapoangalia movie unaweza ukasema sijui itakuwaje jamaa, sio atapona kweli, ametekwa, sio atapona kweli. Ila kuna mtu anafahamu atapona au hatapona, kwa sababu anatengeneza jambo alafu analeta watu waishi, kila mtu kwenye kipande alichotengenezewa. Na mtu anapoishi au anapotenda yale ambayo yameandikwa kwenye ile movie, ndio amefanikisha ile movie. Wewe pia maisha yako ni kama ilivyo movie. Kuna script imeandikwa, kuna kitabu kimeandikwa, kuna aliyekiandika, na unapoishi ulioandikiwa, hayo ndio mafanikio. Nisikilize, maisha ya duniani ni mafupi mno na yana kusudi. Na ni yule ambaye anatumikia aliyoandikiwa, anayaishi aliyeandikiwa, ndio anaitwa amefanikiwa, na ndiye anaitwa mtu mkuu. Nisikilize, unaweza kuja duniani ukafanya vitu vingi, ila kama sivyo ulivyoandikiwa, hujafanikiwa. Hujafanikiwa. Mafanikio sio kuoa na kuzaa watoto. Mafanikio sio kujenga nyumba kubwa na kuishi ndani yake. Mafanikio ni kulitumikia kusudi la Mungu. Mafanikio ni kuyaishi yale ambayo Mungu aliandika ili uje uyaishi, na unaweza kuyaishi, na Mungu anataka uyaishi, na anataka akusaidie uyaishi. Ndio maana mwaka 2023 anataka akuongoze kwenye njia ikupasayo kuifuata ili uyaishi yale ambayo amekuandikia. Haleluya. Haleluya. Yes, yameandikwa. Ndio maana utaona kwenye Biblia watu waliofanya mambo kidogo tu wanaitwa wakuu. Unamwona Yohana Mbatizaji hana mchumba, hana mke, hajaajiriwa mahali. Yeye alipozaliwa tu, maandiko yanasema yule mtoto akakua akaenda majangwani. Kwa nini anaenda majangwani? Sababu yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani. Ye, mafanikio yake ni kwenda nyikani, alilie nyikani, akija mjini, na kosa alilifanya alipokuja mjini ndo akafa. Unajua Yohana angebaki nyikani asingekufa mapema. Ila baada ya Nyikani, anasema hivi mjini kuna nini mjini? Akaenda kutembelea mjini, akayakuta mambo ya mjini ambayo watu wa mjini wanaona ni ya kawaida tu. Yeye akaanza kukemea, kwa sababu ni sauti inakemea. Nyikani akikemea humkamati. Ndiko alikoandikiwa. Nyikani alikemea maaskari, akasema nyie wala rushwa nyie, acheni rushwa. Nyikani aliita watu nyie ni majoka, wana wa majoka, akamatwi. Ndiko alikoandikiwa. Ukiishi ulikoandikiwa, hakuna mtu atafanikiwa kukushinda. Hayupo, hayupo. Huwezi kumshinda mtu anayeishi alichoandikiwa, sababu mbingu, movie director amesimama, anasimamia ili yale ambayo ameyaandika yatokee. Unapoishi ulioandikiwa, hakuna atakayefanikiwa. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, hakuna mtu ataweza kusimama mbele zako, sio siku mbili, sio siku tatu, sio mwezi, siku zote za maisha yako. Maana akiishi alichoandikiwa, hakuna mtu, awe ana jeshi, awe ana serikali, hakuna mtu. Hakuna nguvu kubwa kama nguvu ya Mungu aliyekuleta. Ukiishi ulichoandikiwa, hakuna nguvu inaweza kukuondoa. Haipo. Haipo. Ameishi nyikani. Nyikani na watu wakamfuata. Sikiliza. Ukiwa ulikoandikiwa, watu watakufuata. Huwatafuti watu. Huwatafuti watu. Wenyewe tu watakufuata. Kwa sababu umeandikiwa kile na ndiko uliko. Yohana akawa nyikani, anahubiri, wanakuja watu, maaskari anawapasulia, wanakuja watu, watoza ushuru anawapasulia. Ila siku moja akaamua, hivi mjini huku jamaa kuna nini? Akasikia hamu ya kwenda mjini. Akaenda mjini. Bila shaka alikuwa na simu ya smartphone. Akaona picha za majengo ya mjini. Akasema mimi siku zote naishi nyikani. Akaona picha watu wanakula hotelini. Akasema, kumbe chakula sio nzige tu na asali ya mwitu. Akaona pilau, akaona mboga saba, akasema nitaenda. Alipoenda akurudi. Unapotoka, msikilize, ni sawa na hivi. Samaki ameandikiwa aishi majini. Ukimfuata majini humshindi. Huwezi kupiga mbizi eti umkimbize samaki umkamate majini. Samaki ili samaki umshinde lazima umdanganye. Na watu wote wanaowapata samaki ni waongo, walaghai, wadanganyifu. Anajifanya ana upendo sana. Anaandaa mtego mzito, chuma, anakipaka chakula. Samaki anapoona, kwanza anaanza anarusha chakula majini. Samaki akiwa chini anamwona mbaba anarusha chakula, anapiga magoti, sema Mungu nakushukuru sana kwa masi wako uliyeniletea ili anisaidie. Sio masi, ni mtego. Ni mtego wa mtu akutoe ulikotakiwa kuwa. Mwaka 2022 umeisha. Tunaingia mwaka wa kuongozwa na Bwana kwenye njia ikupasayo kuiendea. Atakuongoza akupeleke kule alikokuandikia kuwa, na utafika. Na kule hakuna mtu atashindana na wewe akushinde. Hayupo. Hivi unajua ukiwa kwenye kusudi la Mungu hakuna wa kushinda. Hayupo. Hayupo. Kama ndicho umeandikiwa na unakifanya, hakuna wa kukushinda. Hayupo wa kukushinda, maana mbingu yote inakusapoti. Huwezi kumshinda mtu ambaye mbingu yote inamsapoti. Huwezi kumshinda, ila ukitoka kwenye kusudi, Mungu pia sasa hawajibiki kukusaidia kwenye mambo hajakuandikia. Ndio maana ni muhimu kuyaishi yale ambayo umeandikiwa, kuyaishi yale ya kitabuni mwako. Anasema Daudi, siku zote ambazo zimeamriwa za maisha yangu ziliandikwa kwenye kitabu chako kabla hata moja haijatokea. Anasema all the days ordained for me, they were written in your book before one of them came to be. Yani maisha, na Biblia imejaa mifano mingi tu. Kwa siku ya mwisho kuna andiko linasema hivi, kitabu kitafunguliwa na vitabu vitafunguliwa. Nani angependa kujua siku ya mwisho atahukumiwa vipi? Wenyewe hampende kuhukumiwa au mpende kufika siku ya mwisho. Nani anaamini kuna siku ya hukumu ambayo watu wote watahukumiwa na Mungu? Okay, kama hujui sasa na kutaarifu ipo. Nani sasa ameelewa kwamba kuna siku atahukumiwa na Mungu? Yaani hata baada ya kutaarifu bado unakataa kwamba hujanielewa. Nani ananielewa kwamba kuna siku utahukumiwa? Kuna siku utahukumiwa na Mungu. Ni hivyo sasa, okay, shika mkono. Naomba nikutaarifu hivi, kuna siku Mungu atakuhukumu. Sema amina. Eti nikisema amina kweli itakuwa. Hii ni kati ya zile ambazo hazihitaji amina yako ili ziwe. Siku ya itakuwa hivi, kitabu kitafunguliwa na vitabu vitafunguliwa. Vitabu viwili, Ufunuo imeandika. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha mambo ilibidi uyafanye duniani. Cha kwanza hicho kina kurasa. Ukurasa wa kwanza azaliwe, kweli ukazaliwa. Ukurasa wa kwanza unatiki, kweli jamaa alizaliwa. Ukurasa wa pili afanye hiki, aolewe na yule, afanye kazi na ile, afie hapa. Ukurasa wa pili ukaolewa na asiye. Kwa kitabu cha pili anasema mambo yote unayoyafanya juu ya uso wa nchi yanaandikwa kwenye yote. Kwa hukumu ni very simple. Kitabu cha yale ilibidi ufanye na kitabu cha uliofanya. Very easy. Kati ya kazi rahisi ni siku ya hukumu. Malaika soma kurasa ya kwanza, ilibidi awe mchungaji, huku alikuwa anauza genge Tabata. Ilitakiwa awe nyikani, ilitakiwa awe mchungaji wa kijijini. Kuna watu ni wachungaji wa kijijini kama Yohana, inabidi akachunge wapi? Ila yeye alikuwa shepherd mjini. Kuna watu wameitwa kufundisha, kuhubiri mjini kama mimi. Wengine ni kijijini. Wengine ni sauti ya mtu aliaye. Mimi kuna sauti mbili Yohana alisikia, Isaya alisikia. Sauti ya kwanza, sauti ya mtu aliaye nyikani. Na hii sauti inasema itengenezeni njia ya Bwana. Hiyo ni sauti ya mtu aliaye wapi? Sauti nyingine ambayo alisikia Isaya anasema sauti ya mtu, sauti ya fujo kutokea mjini. Ziko mbili. Hii sasa ni sauti ile ya nini? Inatokea mjini. Mimi nimeitiwa mjini. Nakwambia ukweli, mimi nimeitiwa mjini. Amini usiamini. Haleluya. Haleluya. Kwa kitabu kinaandikwa. Ni kitabu kimeandikwa. Na mambo ambayo inabidi uyaishi yameandikwa. Na Mungu ili uyaishi itabidi akuongoze. Ndio maana Mungu anakupatia roho wake ili akuongoze na akutie kwenye kweli yote. Nini maana ya kweli? Kweli ni neno la Mungu. Kweli ni mambo Mungu amesema. Hilo ndio kweli. Kama Mungu amesema inabidi uwe mchungaji, hiyo ndio kweli ya maisha yako. Ukiishi ukafanya biashara, ukafanikiwa kwenye biashara, wewe umeishi maisha yasiyo yako, umeishi maisha ya uongo. Na ukifahamu siri hizi sasa, unaacha kuonea watu wivu. Unaacha kujilinganisha na wengine. Kwa sababu wengine sio wewe. Wengine sio wewe. Unaacha kuumia ukiona wenzako wana kile ambacho wewe hauna. Maana kuna vitu hujaandikiwa, kuna vitu havikuhusu. Mwaka 2023 Bwana anataka akuongoze kwenye njia ikupasayo kuiendea ili uyaishi yale uliyoandikiwa. Haleluya. Kitabu cha Waebrania nitasoma kuyaishi uliyoandikiwa. Na nitakupatia mifano michache ya watu ambao maisha yao yalitamkwa kabla hawajaja na wakaishi. Baba alisema hivi, kama habari za Yesu zisingeandikwa, yani kama habari za Yesu zisingeandikwa, tuwaze kwamba Isaya asingeandika kabisa. Ina maana Yesu angezaliwa, hakuna mtu angejua ndiye Mwokozi, si ndio? Na Yesu angeishi, sababu aliishi kama mtu tu, na baadaye angefariki. Angefariki baadaye kama tu alivyofariki. Alafu watu wangesema huyu jamaa alifariki, eti inasemekana kuna siku ameonekana. Nani anamfahamu mtu aliyefariki ila siku moja akasikia ameonekana? Kumbe nyinyi hamjui vitu vingi. Yaani kuna mtu aliwahi kufariki, umesikia jamaa ameonekana bana. Nani amekusikia hivyo? Yaani kuna mtu amefariki, baadaye ukasikia ameonekana. Yes.
Ina maana Yesu pia angesema vile, huyu jamaa bana alikuwa amekufa, tunasikia alionekana bana. Alionekana, ameonekana jamaa, alikuwa amekufa ameonekana. Kwa ingekuwa ni historia ya kijana mmoja alifariki umri mdogo kwa kupigwa, alafu siku moja wanasema akaonekana, alafu akapotea tena. Na Mungu angetaka kusema habari zako kabla ya kuja, angesema. Kama angetaka angesema. Sababu zipo kwenye kitabu. Kitabu cha Waebrania nitasoma, alafu tutajifunza kwa ufupi. Nitasoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 10. Kuyaishi niliyoandikiwa. Kuyaishi mambo niliyoandikiwa. Nitasoma kitabu cha Waebrania. Amen. Haleluya. Sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 10. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, yani Yesu asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Yaani Yesu alipokuja duniani akasema hivi, wewe Mungu hukupendezwa na dhabihu, hukupendezwa na sadaka, sadaka za kondoo, sadaka za mbuzi ambazo watu walikuwa wanatoa ili Mungu awasamee dhambi zao. Sasa Yesu alipokuja akasema, dhabihu na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa. Gombo ni kitabu. Gombo ni kitabu. Kwa anasema katika gombo la chuo nimeandikiwa. Ameandikiwa mambo gani? Anasema nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Kwa Yesu anasema amekuja ayafanye mapenzi ya Mungu, ambayo ni yapi? Mambo ambayo yameandikwa kwa habari yake, mambo ambayo Yesu ameshagaandikiwa. Yesu alikuwa ameandikiwa mambo kwenye Torati ya Musa. Yesu alikuwa ameandikiwa mambo kwenye vitabu vya manabii, na Yesu alikuwa ameandikiwa mambo kwenye kitabu cha Zaburi. Maeneo haya matatu. Ukisoma kitabu cha Torati ya Musa, yani Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, utaziona habari za Yesu zimeandikwa. Musa anawaambia watu, Mungu atawaletea nabii kama mimi, msikilizeni yeye. Yesu ameonekana kwenye kitabu cha Hesabu. Anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu, ila namuona. Ina maana Yesu alionekana. Yaani kuna watu Mungu alikuwa anawavuvia kuyaona mambo, alafu wanayaandika au wanayasema yanaandikwa. Kwa hiyo unaona Musa anavuvia, anasema ila siku za mbeleni Mungu atawaletea nabii kama mimi, msikilizeni yeye. Maana mtu ambaye hatamsikia atakatiliwa mbali na watu wa Mungu. Lakini pia kitabu manabii, kuna manabii ambao wameandika kwa wazi sana habari za Yesu. Mmoja ni nabii Isaya, anasema tazama bikira atachukua mimba. Isaya ni kati ya manabii ambaye aliona mwanzo wa Yesu, atazaliwa na nani, atazaliwa ukoo gani? Anasema ni ukoo wa Daudi. Anasema atakulia wapi, atafanya nini? Isaya mpaka anaona namna ambavyo Yesu ataanza huduma. Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta niwahubiri masikini habari njema. Na Yesu alipokuja, alipoenda hekaluni akasoma hilo andiko, akasema maneno haya yametimia leo kwenu. Ina maana kuna maneno yalikuwa yamesemwa, ilibidi Yesu aje, ndiyo alikuwa ameandikiwa. Wewe pia mwaka ujao kuna mambo yameandikiwa, utasema haya sasa yametimia kwenu, haya yametimia kwenu. Ameandikiwa, ameandikiwa. Manabii, nabii mwingine aliyeandika habari za Yesu ni Mika. Anasema e Bethlehem Efrata, uliye mdogo kati ya majumbe wa Yuda, kutokea kwako atatokea yeye ambaye mataifa watamtumikia, mataifa watamtumainia, naye atawachunga kondoo wa Bwana. Anasema Mika, kutokea Bethlehem. Ndio maana siku Herode anaambiwa Kwamba kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa, akawauliza watu amezaliwa wapi? Amezaliwa wapi? Wakasema hivi, wale watu alienda kuwauliza viongozi wa dini wanafahamu Biblia ya wakati ule ambao ni Agano la Kale, wanasema nabii amesema mfalme wa Wayahudi atazaliwa Bethlehem. Kwa hiyo tuma watu, kama kuna watu wanasema wamemuona amezaliwa, lazima iwe Bethlehem. Maana ameandikiwa azaliwe Bethlehem. Hata sehemu uliyozaliwa ndio sehemu uliyoandikiwa kuzaliwa. Usidharau sehemu, ina uhusiano na kile ambacho umeletewa kufanya. Kuna sehemu ilibidi uzaliwe na ndiko ulikozaliwa. Mungu alihakikisha unazaliwa sehemu ambayo umeandikiwa. Unamshangaa mtu anajidharau kwa kuwa, na kuna mtu anapenda aseme yeye ni Mchaga. Yaani kwa sababu anaona Wachaga ndio kabila bora. Mama yake ndiye Mchaga, baba yake ni Mkala. Unafahamu Wakala? Nani anafahamu Wakala? Wakala ni kabila dogo kule visiwani kule Ukerewe. Yaani ndani ya kisiwa cha Ukerewe kuna kisiwa kingine cha Ukala. Yaani kisiwa ndani ya kisiwa. Sasa akisema ni Mkala, nasema hata tuwe kuja kuchumbiwa na kijana, sema mimi ni Mkala. Nasema unikome kabisa, naona tuendani. Sehemu uliozaliwa, sehemu uliozaliwa, familia uliyotokea, ni Mungu alichagua hapo, ana kusudi lake, ndiko ulikoandikiwa. Hata Yesu aliandikiwa azaliwe Bethlehem, mji mdogo Bethlehem. Bethlehem. Sio Yerusalemu, Bethlehem. Na pia alizaliwa, alikuwa ameandikiwa akae Nazareti. Yote alikuwa ameandikiwa. Usidhani eti Yesu alikwenda kukaa Nazareti kwa bahati, ndicho alikuwa ameandikiwa. Ina maana Mungu anapoziongoza hatua zako, unakuwa hata hujui ndicho umeandikiwa, unashangaa tu, unasukumwa tu uhamie Msewe, ndiko ulikoandikiwa. Nakwambia ukweli, sehemu unayokaa ina uhusiano sana na mafanikio, ina uhusiano sana. Kuna mtu ukikaa Msewe ndipo utaanza kustawi. Eti unakaa Mikocheni, kuna vitu Mikocheni haviendani na ulichoandikiwa. Anasema Yesu, Yusufu alipotoka Misri, nakusomea, nisome hilo andiko. Ina maana haya matukio Mungu alikuwa anayaongoza ili yale ambayo Yesu ameandikiwa yatokee, na ndivyo Mungu atakuongoza mwaka 2023 ili yale uliyoandikiwa yatokee katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo tusome. Utashangaa sana. Nitaanza Mathayo sura ya kwanza. Mathayo. Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi kuyaishi ulioandikiwa. Unaanza kuona hapa Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 23. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu amwache kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana akimtokea akasema kwenye ndoto, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. 22. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno. Haya mambo ya Yesu kuzaliwa kwenye familia ya mtu aliyemposa binti na kabla ya harusi binti akawa mjamzito, ni mambo ambayo yametokea ili litimie neno. Kuna mambo, kuna matukio utadhani ni ya aibu, yataanza kupata mwakani ili yatimie ulioandikiwa. Kuna mambo umeandikiwa.
Ameandikiwa azaliwe kwenye familia ya mtu aliyeposa ila hajaoa, aliyeposwa ni mjamzito. Na malaika anamwambia Yusufu, haya mambo ni kama ilivyoandikwa, ya kupate mambo mwakani kama ulivyoandikiwa kwa jina la Yesu. Hili haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Yesu anazaliwa. Sura ya pili. Yaani matukio yote hata yaliyoonekana mabaya, kuna matukio mabaya sana yalitokea yakiwa ina uhusiano na Yesu kuzaliwa. Mabaya sana, mabaya sana. Ila ndiyo ilikuwa imeandikwa. Hata watoto kuuawa ilikuwa imeandikwa. Ilikuwa imeandikwa watoto wauawe. Sura ya pili. Sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale majusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Yaani ilikuwa imeshaandikwa. Kuna siku mji wa Rama ulio Bethlehem kutakuwa na kilio. Kutakuwa na kilio cha wanawake waliofiwa na watoto ambao hawatakubali faraja, maana watoto wao hawapo. Yameandikwa. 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 Kuna matukio hutokea ya mtu kupata kile na kile, akasema Mungu alikuwa wapi? Kumbe Mungu alikuwa na wewe kuyatimiza ulioandikiwa. Haleluya. Haleluya. Sura ya pili hii unaweza kuona ni matukio mabaya, lakini yameandikwa. Yaani kuzaliwa kwa Yesu kuna uhusiano na matukio fulani yatatokea kwenye jamii aliyozaliwa. Yameandikwa. Yameandikwa. Twende mstari wa 19. Hata alipofariki Herode. Kwanza kule juu tu nianzie mstari wa nilikiruka. Hata Yesu kwenda Misri imeandikwa hivyo. Haleluya. Amnijibu haleluya. Hata Yesu kuzaliwa Bethlehem, akakimbilia Misri, alafu akarudi Nazareti, ndicho alichoandikiwa. Ndicho alichoandikiwa. Kuna mtu kukimbilia Dar es Salaam, ndicho ulichoandikiwa. Eti leo anamlaumu anti yake, alinitesa mpaka nikakimbilia Dar. Hakukutesa, ilikuwa umeandikiwa uje Dar ili saa hizi umekaa hapo unisikilize. Haleluya. Mungu ana kitabu, ameandika mambo ya kila mtu na anamuongoza mtu ili yale aliyomwandikia yampate. Amen. Sura ya pili mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu ndoto akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko. Mstari wa 14, akaondoka. Wa 15, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ilikuwa lazima aende Misri ili aitwe kutokea Misri. Ilikuwa lazima aende Misri. Ilikuwa lazima akimbilie Misri ili ameandikiwa ataitwa akiwa Misri mwaka 2023. Utaitwa kule ambako inabidi uwe. Bwana akuongoze kwenda mahali ambako atakuitia. Amen. Ili litimie neno. Sura ya pili hiyo mstari wa 19. Kwa Herode akafariki sasa. Akasikia Herode amefariki, rudi. Ukumbuke alitoka Bethlehemu kwenda Misri. Kwanza alikuwa Nazareti, Alipokuwa Nazareti, wakaenda kuandikishwa Bethlehemu ili tu azaliwe Bethlehemu. Baada ya kutoka Bethlehemu hawakuenda tena Nazareti, wakaenda Misri. Sasa ili kutoka Misri ni ama warudi Bethlehemu au waende Nazareti. Si kama naeleweka. Akiwa Misri sasa ana chaguzi mbili, arudi kwenda Bethlehemu au arudi kwenda Nazareti. Sasa anaamua kama alivyoandikiwa. Mwaka 2023 kwenye machaguzi ya maisha uamue kama ulivyoandikiwa kwa jina la Yesu. Anaamua. Ndugu zangu, Mungu waongoza watu kwa njia ya kawaida mno. Sio lazima usikie sauti, mimi ni Bwana, amia Sinza. Mimi ni Bwana. Mungu hahitaji kupiga radi ili kufanya uhamie Sinza, hahitaji. Ataanza kukuongoza. Unapoanza kuomba, ndio maana ni muhimu kuomba. Baba alisema unapoomba unapata uvuvio, unapata msukumo. Unapoanza kuomba unasukumwa uhamie mahali, unasukumwa ufanye ile kazi. Ndio Mungu anakuongoza, anasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza kwenye njia iliyonyoka. Kuna njia imenyoka na Bwana ataanza kukuongoza ili yale ulioandikiwa yatokee kwa jina la Yesu. Sasa yuko Misri, mstari wa 21, 22. Lakini aliposikia kwamba Arkelao anamiliki Uyahudi pamoja mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Ni kana kwamba ana hofu tu. Kumbe ile hofu pia ni Mungu ameisababisha ili tu uogope kwenda kule, ili upate amani kwenda ulikoandikiwa. Ukitaka kwenda ambako hujaandikiwa, Mungu akuletee hofu uogope, ili tu ufanye maamuzi ya kwenda kule ulikoandikiwa. Anasema hivi, naye akiisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti. Kwa nini? Kwa nini? Nijibu kwa nini? Nijibu, jibu liko hapo. Nijibu kwa nini aende Nazareti? Nijibu kwa nini? Eh? Usiniangalie machoni, jibu liko hapo. Kwa nini aende Nazareti? Eh? Eh? Si usome hapo, si usome hapo. Ili sijasema unene kwa lugha, nimesema ni kwa nini anaenda Nazareti? Ni kwa nini? Ina maana ameandikiwaje? Ataitwa Mnazarayo. Yaani ni hesabu za kimungu. Mungu ana hesabu zake. Uitweje? Uitweje? Ili uitwe Mnazarayo itabidi uhamie Nazareti, uhamie mahali ili uitwe sawasawa na ulichoandikiwa. Life is spiritual. Na kwa namna utakavyoelewa haraka wa ukweli utakusaidia sana. Mambo hayatokei tu, yamepangwa, yameandikwa, ni mipango. Na Mungu anataka Yesu aende Nazareti, anataka wapige watu chenga. Ndio maana wakasema nabii Nazareti. Nathanieli akaambiwa tumemuona aliyeandikwa na Musa. Tumemuona yule Musa, yule mtu ambaye Musa alisema atakuja nabii mkuu kama mimi, tumemuona. Okay, anategemea aseme tumemuona Nazareti. No, tumemuona Yerusalemu. Tumemuona Yerusalemu au Bethlehem, sababu wanamsubiria Bethlehem. Mungu amewachenga ili aitwe Mnazarayo. Ni chenga ya kimungu. Anasema ametoka wa wapi? Sema Yesu wa Bethlehem. No. Wa wapi? Nazareti. Je, jambo jema. Kuna maeneo mambo mema yatokee, yataanzia kwako. Nasema yataanzia kwako, maana ndicho ulichoandikiwa. Kuna watu familia zao hazijawahi kuwa na mtu aliyesoma, itaanzia kwako, itaanzia kwako. Unasema, ukoo yule binti ni ukoo wa nani? Ukoo wa Masasi. Ukoo wa Masasi. Ameolewa na ametulia kwenye ndoa. Sema ndio. Ah! Ndicho ulichoandikiwa.
Haleluya. Ndicho alichoandikiwa. Kuna mambo umeandikiwa na Mungu anakuongoza. Mungu anapomuongoza mtu anamuongoza ili iwe kama alivyoandikiwa, iwe kama alivyoandikiwa. Mungu ni kama yule movie director, anakuongoza ili iwe kama ulivyoandikiwa. Na kuona mwaka 2023 unatokewa na mambo kama ulivyoandikiwa. Haleluya! Uolewe kama ulivyoandikiwa. Sijazipenda mila zenu. Na lazima niwaambie ukweli. Nyinyi ndugu zangu, sijazipenda mila zenu. Mwakani uolewe kama ulivyoandikiwa. Kipande hiki nimewachagua mwakilishe mabinti wote hawajaolewa kipande hiki. Mwakani sema amen. Uolewe kama ulivyoandikiwa. Yeah. Yes. Kama yanampata mambo, kwa nini akaishi Nazareti? Ndicho alichoandikiwa. Ndicho alicho. Kuna kitabu ndugu yangu, wewe pia kuna matukio mengi yamekupata, ila tu amekosekana kuambia ndicho ulichoandikiwa. Ndicho ulichoandikiwa. Usijisikie vibaya mwakani unapokuwa umeshamaliza kuomba maombi ya mwaka mpya, na sikilize, Mungu ataanza kuzielekeza hatua. Usilaumu mtu kama umeomba. Kama nisikilize, kama umeomba ikatokea kinyume na matarajio, ndicho ulichoandikiwa. Useme amina kwa sababu inaudhi, si ndio? Sema, hey, pastor. Yaani nimeomba sijajibiwa, nimeandikiwa. Ndio, utakuwa wa kwanza. Paulo anasema ameandikiwa mwiba. Akapiga majeshi tatu kavu na amezi mate. Chilas, nimewekwa juu ya mfalme ili ning'oe mwiba ng'oka. Mwiba ng'oka. Mwiba upo tu umetulia. Akasema unielewi, mimi ni apostle. Mimi ni apostle. Nilimuona Yesu mimi. Mwiba ng'oka. Mwiba upo tu. Unamcheki, sema sing'oke. Sing'oke. Siku ya tatu akasema wewe mwiba unielewi. Mimi nimeshafika mbingu ya tatu. Ng'oka. Akasema sing'oki. Angengoa mpaka siku anakufa. Mungu akamwambia sikiliza, njoo njoo njoo. Huu mwiba bana una kazi, umeruhusiwa. Ila tu kuna neema umepewa inakutosha. Endelea na maisha yako na huu mwiba ukiwa nao. Endelea nini? Endelea na maisha yako na huu mwiba ukiwa nao tu. Kuna miba ndio umeandikiwa. Na nikwambia habari ya kusikitisha. Kuna baadhi ya mateso umeandikiwa. Hapo najua utasema amina, lakini hii ni kati ya zile chache ambazo hazihitaji nini? Amina yako. Nasema mimi semi amina. Sije kama vikatokea, sema ikatokea. Kuna mateso umeandikiwa. Hata Yesu anasema naenda Yerusalemu, nitakamatwa, nitapigwa kama nilivyoandikiwa. Mwana wa Mungu aliandikiwa kupigwa. Iwe wewe mtu wa Buguruni. Mimi sitaki mapigo mimi. Tajizungushia ukuta wa damu ya nani? Ambaye pia alipigwa eh? Sema najenga ngome. Tajizungushia ngome au ukuta mkubwa. Unaona mambo yameandikwa. Si hivi tu. Yesu alipotoka na alipoanza kuishi Nazareti, alipoenda kubatizwa, baadaye alihamia Kapernaumu. Makao makuu ya huduma ya Yesu ni Kapernaumu. Ndiko alikuwa base ni Kapernaumu. Kwa nini Kapernaumu? Ndicho alichoandikiwa. Yaani kila move ya Yesu ni kile alichoandikiwa. Na kuona pia mwakani kila move yako, ukienda hapa ndicho ulichoandikiwa. Unaacha kazi hapa, unaanzia hapa, ndicho ulichoandikiwa. Upokee ulichoandikiwa kwa jina la Yesu. Uyaishi mambo ulioandikiwa kwa jina la Yesu. Sura ya 4 ameandikiwa. Kwa ni siri za vitu vingi sana, sina muda ningesema vingi. Hata Yesu kusalitiwa alikuwa ameandikiwa. Kama lazima asalitiwe na mtu wake wa karibu. Kuna watu wanakusaliti, ni andiko kwenye kitabu chako. Sura ya 4. Sura ya 4. Mathayo hii. Haleluya. Haleluya. Sura ya 4 mstari wa 12.
Basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu. Yaani Mungu anafanya matukio. Jamaa yako wa karibu anakufa. Kwa hiyo unasema aisemi nahama sehemu hii. Kumbe ndio mpango wa kwenda kule ulikoandikiwa. Anasema hivi, akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mpakani mwa Zabuloni na Naftali. Kwa nini? Kwa nini Yesu atoke Nazareti? Mbona atulii? Mbona jamaa atulii? Nazareti, Bethlehem, Misri, Nazareti, Kapernaumu. Na hapo hana miaka mingi. Yaani ndani ya miaka 30 ameshakaa maeneo matano. Kwa nini? Kwa nini anaenda Kapernaumu? Jibu ni lipi? Kwa sauti. Kwa sauti. Ili iweje? Umeamua kuishia hapo. Okay, nimalizie, niendelea. Nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Uende mahali alafu ile sehemu mwanga uwazukie watu. Uende kwenye kampuni ile tu uwepo wako mwanga uwazukie. Uende kwenye ndoa ile tu uwepo wako ni mwanga umemzukia mtu. Haleluya! Ndicho alichoandikiwa, ndicho alichoandikiwa. Yako mengi, muda hautoshi, yako mengi. Sasa Yesu, maandiko yanahitimisha sasa. Yohana, kitabu cha Yohana. Nianze kwanza na Luka, sababu Luka, tukio la Luka lilikuwa ni kabla lile la Yohana. Luka 24:44. Luka 24:44. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, yani Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, ndio inaitwa Torati ya Musa. Ehe. Na ambayo nimeandikiwa sehemu nyingine wapi? Na pia nimeandikiwa na katika manabii, vitabu vyote vile vya manabii, wakina Yeremia, wakina Mika, wakina Isaya. Ehe, kingine na nilichoandikiwa nani? Na Zaburi. Lazima yatimizwe. Sasa alipoenda Yerusalemu sasa akakamatwa, na sasa anahitimisha kwa Yohana 19:28. Anasema hivi, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kwa Yesu mambo yote aliyoandikiwa yote, hakuna ambalo halikutimia. Kwako pia na kuombea mambo yote umeandikiwa, yote yote yaanze kutimia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, iwe kama ulivyoandikiwa kuyaishi. Na haya ndiyo huitwa mafanikio. Na hata nikushauri jambo, sema ndiyo mchungaji. Nasubiri useme ndiyo mchungaji. Nikushauri jambo, hata kipaumbele cha maisha yako inabidi ikiwe ni mambo uliyoandikiwa. Na hata maombi yako, yani nakushauri kabla ya kuandika ile maombi yako 10 yale, mwaka huu badilisha kidogo. Yale mambo ya kuandika wigi OG. Wigi OG. Wigi na mpaka unasema kama dada fulani, unapa Mungu kazi, nipe wigi kama dada Jessica. Yaani Mungu atume malaika kwa nani? Kwa Jessica. Akaangalia kuna binti yangu kaniomba wigi kama la Jessica. Kwa malaika, ili malaika aende kwa Jessica, sema Jessica, naomba wigi lako la nini? Kuna mtu naomba nipige picha, kuna mtu ameliomba. Hata mambo unayoandika ili Mungu akutendee Yawe ni mambo ambayo unashawishika ndiyo ulioandikiwa. Kama mimi bana, mimi nimeandikiwa huduma. Mimi ninavyojisikia ni mtu wa kuhudumia watu, ni mtu wa kuwa mhubiri. Nilijua zamani kuna siku nitakuwa na mhubiri. Tangu zamani sana. Niambie ulijuaje pastor? Niambie ulijuaje pastor wewe hivi karibuni? Nilikuwa nikikaa mahali nikiona watu wanahubiri, mimi pia naongezea moyoni. Sasa pale sasa angeivuta na Ayubu. Ila nimekaa tu. Ila muoga kweli, muoga naweza kuyapanga mahubiri kichwani ila sio kuyatoa kwa mdomo. Kuyapanga wapi? Kama pale sasa, yani ili inoge angeweka na matawi. Ila ukiambia sasa njoo inogeshe uiweke matawi, sema hapana, ni ushauri tu. Nikiwa siku ya kwanza kumsikia baba, nikasema huyu kuanzia leo, huyu ndiye mchungaji kuanzia leo. Na tangu siku hiyo ameendelea kuwa, tangu siku hiyo, siku ya kwanza kumsikia baba miaka kama 19 iliyopita, siku ya kwanza akiwa anahubiri mtu na wakati wake wa vita, nikasema hivi haya mahubiri kumbe yapo duniani. Nikasema kuanzia leo haki ya Mungu, huyu ndiye baba yangu. Tukawa nikimsikia baba anafundisha, kati ya mama mimi kwangu baba yani alikuwa ananigusa, sio kuombea watu. Mimi kwangu nasema sasa, unajua kila mtu ana kaeneo kake ambako baba sababu baba ametuzaa wote, si ndio? Huyu amezaliwa yeye ni njoo njoo utakuja tu. Mwingine kila kitu, kila tatizo lako lazima iwe nyuma kuna roho ya kupiga, lazima. Hata ukisema tu pale shuleni ada inasumbua, sema kuna roho. Kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna mashetani wa kuzuia ada. Tuyafyeke, sema simama. Yeye ni vita tu. Hata ukisema unajua bwana, wakati natembea nilijikwaa, sema sasa hiyo sasa kuna roho kabisa. Yaani kuna mashetani ya kukwaza watu ili tu apige. Hawa ndio wale hata ukimwambia kuombea chakula anaomba maombi ya vita. Sema kwa jina la Yesu imeandikwa na kigeuza kiwe, kwani kilikuwa nini? Sema na kigeuza kiwe chakula halisi na waponda wachawi waliokinuza. Ndugu yangu, ni issue ya chakula tu, hii ni issue ya chakula tu. Nasema ndio. Ndio, na nasema imeandikwa. Na ishara Yesu, ndugu yangu, ishara sema ndio imeandikwa, na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio, kwa jina langu watoa pepo, pepo toka kwenye maharage, pepo toka kwenye mchicha, pepo uliyekaa kwenye ugali toka, achia, amen. Njoo. Sema ni maombi ya chakula. Sema ndio, ni vita. Na wafahamu ndugu zangu, watoto wa baba, kila kitu ni vita. Yes, ni vita. Na wafahamu. Tuna pastor mmoja kule Ruangwa, aliitwa siku moja, walifanya makosa, wakamwalika kwenye kikao cha waziri mkuu, walikosea sana. Sasa wakamwalika, wasema ni kikao cha waziri mkuu na viongozi wa dini, wakafanya makosa, wakamwita jamaa, ndugu yetu, mtoto wa baba, akaenda. Kosa la pili, wakasema basi mchungaji mmoja, kwanza shehe mmoja aombe, alafu pia pastor mmoja, ya ile kwamba sababu watu wengi wakisema hivyo yuko waziri mkuu unaogopa kwenda. Shehe akaomba bismillah, akamaliza. Kaja zamu ya nani? Akaamka. Pale amekaa waziri mkuu, akasema na wakamata kwanza akasema natembea ulimwengu wa roho. Yaani aliona atembelee ulimwengu wa roho. Akasema na wakamata wachawi, piga, vunja, fyeka, ua, na wafyeka. Waziri mkuu akafungua macho. Jambo hili linaendelea hapa sasa. Jamaa ajali yani. Ponda, Na wakamata ulimwengu wa roho, mchawi yeyote, uwe shehe, uwe padri, uwe mchungaji, fyeka, fyeka, vunja. Nimewekwa juu ya falme, niko juu ya falme. Na nimeweka ili na wangoa Ruangwa, na wangoa, na watupe kuzimu, pada. Baada ya pale sema amen, sema amen. Akasema amen. Waziri mkuu akamuita, akasema kwa hiyo umewafyeka? Akasema ndio hivyo. Akasema ndio hivyo. Sema ndio. Sema kwa hiyo ulivyowafyeka wamesema umefyeka. Sema ndio. Nikipiga naua kabisa. Mimi nikipiga naua kabisa. Akasema huko kanisa gani? Akasema Ufufuo na Uzima. Akasema ah. Waziri mkuu siku moja akamwona baba akasema kule Ruangwa kuna mwanao mmoja ni hatari. Anasema waziri mkuu kwa baba, sijawahi kusikia, nisema nimehudhuria vikao vingi vya viongozi wa dini, sijawahi kusikia maombi kama, anasema kijana wako aliua watu. Yeah. Kwenye kanisa lake maombi haya kwetu ya asubuhi yeye ni masaa matatu. Lile saa la mwisho mnasimama sasa. Huku mnakimbia. Yaani wachawi mnasema sasa tuwafukuze. Wanawafukuza. Wakifika huku tena walikuwa huku wakawa wanawafukuza kwenda, ila inavyoonekana wamefika huku tena wakageuka. Wale wachawi wakageuka hivi. Wanao tena. Saa nzima hiyo ni saa nzima. Ni kuwafukuza tu. Na sema kimbia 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 kimbia. Huyo ndio mchungaji wetu kule Ruangwa. Kwa baba amezaa watoto, kila mtu ana kipande, hata wewe pia una kipande fulani, mwingine omba ya baba, mwingine fyeka ya baba, mwingine fundisha ya baba. Kila mwanafamilia kuna kitu anako, kuna kitu anako. Haleluya! Kwa nilipokuwa namsikia baba retreat, baba anaanza kutufundisha saa 2. Alafu ni point, sababu sio mahubiri, ni mafundisho. Anasema dalili 30 za mtu aliyeacha kuambatana. Anasema ya kwanza, iPad yake iko pale, alafu yuko hapa. Anapita pita. Ya pili, akiwa pale ya pili analeta mfano, mifano mingi ya baba, ndani ya mfano kuna mifano mitatu. Alafu baadaye tena anaenda pale pale, sema sasa anakumbuka, sema huyu baba hii sehemu angemalizia atasahau. Asahau. Anaenda baadaye sema sasa kwa sasa yule binti sasa anakumbuka. Nikasema I see kitu hii. Naitaka hii kitu hii. Naitaka kitu hii. Ile kiu, ile msukumo, ile kutaka, ni Mungu yeye atendaye kazi ndani yetu. Kutaka kwetu mwaka 2023 Mungu atende kazi ndani yako, uanze kuyataka yale ulioandikiwa. Nasema uanze kuyataka. Kama umeandikiwa biashara, uanze kutaka, uanze kutaka kufanya biashara ili uyaishi ulioandikiwa. Yes, kuyaishi mambo ulioandikiwa. Kuna kitabu kina habari zako. Wakati mwingine unajichosha na mengine mengi ambayo hujaandikiwa. Una neema kwenye ulioandikiwa. Nasema una neema kwenye ulioandikiwa. Una ushindi kwenye ulioandikiwa. Una upenyo kwenye ulioandikiwa. Una msaada kwenye ulioandikiwa. Yaishi hayo, tafuta hayo, yaishi hayo. Hayo ndiyo maisha yako. Huo ndio ushindi wako, yale ulioandikiwa. Haleluya! Ulioandikiwa. Akaenda Kapernaumu. Ni kana kwamba mtu anasukuma kwenda Kapernaumu. Ndivyo pia wewe ulikuja hapa. Wewe hapa hakuna mtu alikuleta. Hapa watu hawaleti na mtu. Kuna makanisa watu huwa wanapelekwa nini? Na watu, sio hili. Hapa kila ni Mungu amekuleta. Sababu kuna ukurasa wa kitabu chako, sura yake ni hapa. Sura yake itaanzia hapa. Yes, iko hivyo.
Kuna watu unakuja hapa ili ukutane na mtu ambaye ana uhusiano na ulichoandikiwa. Kuna mambo hayataanza mpaka ukutane na mtu uliyeandikiwa. Hata maisha ya Yesu hayakuanza. Yesu aliyoandikiwa hasa kwa habari ya kazi hayakuanza mpaka siku moja alipoenda kwenye ubatizo wa Yohana. Na nikwambie jambo la muhimu sana. Uhusiana na watu kwa namna ya rohoni. Nitaelezea sababu nitaelezea napomalizia. Maisha, nimesema hivi. Maisha yameandikwa kwenye kitabu. Kitabu hiki ni cha rohoni. Ni cha rohoni. Na kina watu ambao kurasa fulani za kitabu chako wapo. Yaani kuna mambo yataanza utakapokutana na watu walioandikiwa mambo ambayo wewe pia umeandikiwa. Yaani maisha yenu yana uhusiano fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Yesu huyo mtu ni Yohana. Yesu ni mtu wa kawaida tu, ingawa ameandikiwa ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ameandikiwa kuwa mhubiri, ameandikiwa Roho wa Bwana atakuwa juu yake, ameandikiwa atawafungua waliofungwa, ameandikiwa atangaza habari njema kwa watu, anatangaza habari njema, ila mbona analanda mbao, mbona haanzi? Kuna mtu lazima akutane naye. Alipokutana naye, unaanza kuona wanavyohusiana ni kwa namna ya rohoni. Na hapo hilo ndio kosa kubwa sisi wanadamu. Kosa kubwa sana, kwa sababu ni kama hivi. Yohana na Yesu ni ndugu wa kimwili. Yohana na Yesu ni mtu na mpwa wake. Sio kama unafahamu hivyo. Yohana na Yesu kwa namna ya mwilini ni mtu na mpwa wake, kwa sababu Yesu kwa namna ya kimwili amezaliwa na Bikira Mariamu. Yohana kwa namna ya kimwili amezaliwa na Elizabeti mke wa Zakaria. Elizabeti na Mariamu ni mtu na mdogo wake. Ndio maana Mariamu alipokuwa miezi 6 ya mimba ya Elizabeti ambayo ndani kuna Yohana, ilikuwa ndiyo siku wakati Yohana mimba yake ni miezi 6, ndiyo Yesu anatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na baada ya lile neno la malaika aliposema Mariamu, iwe kwangu kama ulivyosema, mimba ya Yesu ndio ikaingizwa na Roho Mtakatifu. Na pale pale akaenda kwa Elizabeti, akaenda kumtembelea, maana ilisema akaenda kumtembelea ndugu yake Elizabeti kwenye nchi ya milima milima. Akaenda, hao ni ndugu. Kwa hiyo Yesu anazaliwa na mama mdogo, Yohana mama mkubwa. Yes. Lakini hawahusiani hawahusiani kwenye frequency. Aseme hivyo, oh, mpwa umekuja mpwa. Aseme, oh, mpwa umekuja kubatizwa mpwa. Aseme hivi, nenda kwenye ubatizo, anabatiza mpwa wangu. Na hata Yohana anapomwona Yesu anasema, wewe huyu ni mkuu kuliko mimi. Kivipi? Kivipi? Wewe huyu ni mdogo wako. Huyu ni mtoto wa mama mdogo, huyu ni mdogo huyu. Utasemaje ni mkuu? No, no, tunahusiana kwa namna ya rohoni. Ukihusiana na mtu uliyeletewa ili akupigisha hatua, yule ambaye umeandika wewe unaanza kuhusiana kimwili, unapoteza sana. Hiyo ndio tabu inapata ndugu wa wahubiri, ndugu wa wahubiri, wake wa wahubiri. Kwa sababu kama wewe ni mke wangu, mimi ni mchungaji sasa. Sema leo habi kapiga sana. Leo husband. Mimi nikiwa hapa sio husband wa mtu, nikiwa hapa mimi ni mchungaji wa watu. Husband ni nikifika pale nyumbani kwangu sasa ndio amekuja husband. Mimi hapa sio husband wa mtu. Mlikuwa mjui kumbe. Ndio mmejua leo. Ndio faida ya kuja kanisani. Unajua vitu vingi. Yes. Mimi hapa sio mpwa wa mtu. Sio mjomba wa mtu.
Nikiwa hapa ni mchungaji wa watu. Unapoanza kusema mchungaji ni anko wangu. Kwa hiyo anko nimekuja, anko, unakosa vitu. Yohana na Yesu ni mtu na mpwa wake, lakini huyu ni mtu ameandikwa kwenye kitabu chake, atatangulia mbele za Bwana katika roho na nguvu ya Eliya ili amtengenezee Bwana Yesu njia zake. Yesu anamuona Yohana ni mtengeneza njia wangu, sio mpwa. Mungu ana kitabu chako na baadhi ya sura ana watu wako, atakuletea watu. Anasema tulisoma naye. Mimi watu wote ambao mimi unaweza kuchagua. Kwa mfano kuna watu ambao nimesoma nao chuo. Kwa wao ni mwanachuo mwenzao. Wengine mimi zamani nilikuwa nacheza mpira. Kwa wengine mimi kwao ni nani? Mcheza mpira mwenzao. Ah, jamaa upo mcheza mpira. Okay, namba 8 bado namba 8. Mimi nilikuwa namba 8. Mimi ni kati ya wachezaji mahiri sana, ila tu niligundua mapema sikuitwa hicho. Ila ningeendelea ningekuwa napiga ligi kubwa za UEFA. Mimi huyu. Huwezi kuamini kwa sababu unanidharau ukasema kama pastor wewe UEFA, wewe pastor unajua maana ya UEFA naifahamu wewe UEFA, UEFA. Ndio. Nilikuwa na uwezo kuvuta mpira kama vile na sumaku hapo. Unatua hapo. Nikitaka kuja hapo unakuja hapo. Nilikuwa na uwezo, goli liko kule, goli liko. Alafu mimi niko huku hivi. Nitafanya kitu piu piu. Ah, goli. Mimi uamini. Nasema pastor, nasema pastor, pastor ulianza vizuri huko na kuelekea huko. Kwa kuna watu mtu akiniona mimi anamuona footballer. Mimi ni footballer pia kwake, unaona. Ila wengine nafanya nao kazi kampuni moja. Kwa akiniona ni mfanyakazi mwenzake. Yaani anaanza kusema na mtu kwa namna ya mwili haikusaidii sana. Ila ukimbaini mtu ni mtengeneza njia, unaanza kuhusiana naye kama mtengeneza njia, na unapuuzia mambo mengine yote ambayo wanasema watu. Kwa wengine ni mbaya, hana maana, kwa wengine ana pepo, ila kwangu ni mtengeneza njia wangu. Wengine kwao ana mapepo, hana maana, ila kwenye kitabu changu kuna sura imeandikwa, huyu kwangu ni mtengeneza njia. Hata Yohana, hakuna mtu wa Mungu yeyote ambaye hana sehemu mbili za comment za watu. Hayupo. Hayupo. Huyu huyu anaitwa mtengeneza njia, wengine wakasema ana mapepo huyu. Hata kama ni mhubiri, ndio usile. Ndio usile sasa. Yohana hali ni mifungo kwenda mbele, na anafungulia nzige na asali ya mwitu. Anafunga siku tatu kavu, akifungulia unamwona anakimbia na panzi. Baadaye anapata kopo lake kubwa la panzi, ndio nzige hao, analiweka hapo. Analiweka kwanza, wote anaua kwanza kwa sababu wasije wakakimbia. Anaweka, anaenda kwenye asali. Ukumbuke hapa ana manguo ambayo akikimbia anabaki uchi. Ili yale lazima afanye mazoezi. Kimbize panzi. Anawapata panzi, anaweka humo. Panzi wake wako hapa. Anakwenda kwenye kichaka kingine kulina asali. Kulina asali ni shughuli inahitaji umakini. Unaweza kwenda na uso mzuri ukarudi. Ehe. Sasa ukimwona huyu mtu Pauline, umekaa kwenye engo moja hivi. Huyu kichaa huyu. Kichaa huyu, kichaa kabisa huyu. Lakini mwingine, ndio maana watu wakasema huyu jamaa ana mapepo. Kwa nini hali? Ila Yesu akimuona Yohana, ndiyo yule niliyeandikiwa kwenye kitabu changu, atanitengenezea njia. Niko tayari kwenda sehemu yeyote alipo. Yohana, Yesu alimfuata Yohana nyikani. Hakusema njoo huku niko busy na shughuli zangu za useremala, njoo ubatizie wapi? Alafu wewe baba nakuita. Sasa baba nilikuwa busy. Nilikuwa busy sana. Kwa sababu hiyo ndio shida yetu. Unaletewa mtu wa rohoni ambaye kwenye kitabu chako itabidi akutendee jambo la rohoni. Alafu unaanza mahusiano ya kimwili, unamzoea mpaka unamzoea. Kuna mtu anamzoea baba mpaka ule uungu hauoni tena.
Amemzoea kabisa. Kwa hiyo baba akisema njoo, nani hapa Mungu akisema uje kesho, kuna jambo nataka kukuambia utakuja. Yaani Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa mfano akisema hivi, kesho saa 11 ana maongezi na wewe. Nani ambaye atakuja? Oh, sio wengi sana. Oh, nyie mko busy sana eh? Yaani Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akisema kesho saa 11 ana maongezi na wewe hapa, nani ambaye atakuja? Atakuja, sio hatakuja, atakuja. Wote kasoro yule mzee yule. Yule mzee ndo atakuja. Yeye anasema mimi hata Mungu akija hapa siji, na mambo mengi sana ya kufanya. Labda Mungu aje wapi? Nyumbani kwangu yani. Na aje usiku baada ya kumaliza kazi zangu. Akija mchana pia hatanikuta. Hivi unajua watu wa zamani kuna kitu walikijua ambacho watu walio wakijui. Hivi unajua watu wa zamani walikuwa wanaenda kwa mtu, anasema tukamuulize Mungu kwa yeye. Hivi unajua hivi, yani watu wa zamani na hawakuwa na maandiko mengi, hawakuwa na kitabu chenye kitabu chao ni kuanzia kwa Musa, Torati. Hawakuwa, vitabu vingine vyote vimeandikwa baadaye, sababu vitabu vya wafalme ni baadaye. Walikuwa na vitabu vitano tu: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Basi hicho hivyo tu, hivyo tu. Lakini mtu, hebu waza, mtu wafalme wanaulizana ili jambo limeshindikana, kwani mji huu jamani hakuna mtu wa Mungu tukamuulize Mungu kwa yeye? Nani hapa ana ujasiri kuja kumuuliza RP? RP bana, hebu niambie kuhusu issue ya kazi. Mtu anataka kazi, haji umpe neno. No, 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 no. Mfanyie mpango Dawasa. Connection. Sema bana pastor, uko Dawasa eh? Au Dawasco? Anaanzia hapo. Hivi ni Dawasa Dawasco? Sasa kule bana nimekuja sina kazi. Nifanyie mchongo kwa sababu wewe ni mtu amechongo sana. Nifanyie mchongo mmoja hivi nipate kazi. Alafu pia nauli ya kurudi sasa sina. Nipe na nauli ya kurudi. Yeah. Jitu la mbinguni hilo. Zamani watu, mtu anapoteza punda, anasema nimekumbuka mji huu kuna mtu wa Mungu, mji huu, nimekumbuka, twende kwake atuambie punda wako wapi. Alafu anasema hapana, sio heshima kwenda bila sadaka. Hapo hawana, ndugu zangu, hapo wana kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Cheki heshima, sema hapana, huwezi kwenda kumuuliza Mungu bila sadaka. Mungu anaendewa na sadaka. Leo mtu anakuja kwanza anataka hela, umpe kwanza, wewe sema pastor sijala. Rekebisha mambo hapa. Nirekebishe kwanza ndio tuongee. Nirekebishe kwanza. Sijaiona mchana, sijauona. Sema mchana yeye bado kwake ni usiku. Kwake mchana atauona ukimpiga na buku jelo la karibu. Sasa una buku jelo hapo pastor, unipige. Ndio pastor sijala. Mimi kondo wako sijala. Nakwambia nitakulisha malisho mabichi. Acha ya kiroho, tuongee kama watu sasa. Kuna kitu ni kana kwamba walikijua ambacho sisi hatukijui. Hivi unajua zamani mtu akienda kwa mtu wa Mungu chochote anaambiwa hakina sense anafanya. Utamwambiaje mfalme achimbe maandaki polini juu mlimani? Na anachimba. Yaani anaamini akisema mtu wa Mungu, Mungu amesema. Hivi unajua, nimalizie kuambia hivi, kuwasaidia watu ni sehemu ndogo sana ya upako wa mhubiri. Unafahamu hivyo? Yaani mhubiri ni imani alionayo mtu kwa mhubiri, sio upako wa mhubiri. Nakwambia ukweli, sio upako wa mhubiri, ni imani ambayo mtu anayo kwa mhubiri.
Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Waaminini manabii zake ndipo mtakapo. Ni ile, kwa sababu hapa hii dunia haijawahi kumpata mtu mwenye upako kama Yesu. Si ndio? Lakini aliingia Nazareti akachemsha. Akasema Roho wa Bwana uko juu yangu. Jamaa anamcheki tu, Roho wa Bwana wewe. Seremala wewe. Bwana amenipaka mafuta. Jamaa anasema mafuta, mafuta sio mafuta ni kina Daudi. Niwahubiri maskini habari njema. Huna habari njema wewe. Na wafungwa, wafungwa nani mfungwa hapa? Na nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana kivipi? Jamaa anamcheki tu. Baada ya hapo wakaanza maswali. Huyu jamaa haya mambo ameyatoa wapi? Sababu huyu ni seremala huyu. Yaani wanataka they are comfortable to relate with Jesus on a human point of view. Yaani wangependa wahusiane na Yesu kama seremala. Tunataka useremala wako na ule uungu wako baki nao, useremala kwanza. Na pale pale maandiko yanasema alipoongea baadhi ya sentence wakamkamata. Mhubiri kanisani, sema hebu njoo. Naona wewe umechoka kuishi. Wanamkokota, wakamuue mhubiri. Yaani wamemshika mhubiri na haina nguvu. Si unaelewa? Hebu njoo nipe mfano wa jamaa. Njoo Marwa. Njoo. Hebu nikokote kwenda kunitupa mahali. Nikokote. Nikokote. Nikokote kwenda kunitupa. Sio hivyo, kokota vizuri. Usiogope, kokota tu. Ili akafanya nini? Akanitupa, si ndio? Lakini kuna mtu mmoja alisema nikimgusa napona. Yaani kuna mtu amemgusa Yesu, hata malaria kama anayo haikutoka. Yaani kuna mtu amemshika Yesu hivi kabisa, yani huyu ndio Yesu. Tena anamshikia hapa hivi kama ni leo. Umezidi sana. Umezidi sana. Wewe ni seremala unajifanya eti sauti ya mtu aliyenye eti wewe ni umesema wewe ni roho wa Bwana kwa juu. Basi sasa huyo roho wa Bwana ndio utajua leo hatupendi ujinga hapa Nazareth. Huo ujinga kafanyia huko wasio kujua. Huo ujinga huo wasiko. Huyu ni Yesu. Lakini mwanamke mmoja ni mgonjwa, ametoka damu ya 12, amesikia habari za Yesu akasema nikishika pindo napona, napona, napona. Pindo, sihitaji kuongea naye, sitamsemesha. Sitamsemesha. Sitamwambia niwekee mkono. No, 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 no. Sina, sitaki hicho. Nikifanikiwa tu, mimi nikifanikiwa tu kushika pindo lake, mateso yangu ya, nikifanikiwa tu kushika pindo, mateso yangu yameisha. Nikifanikiwa. Na akachukua hatua, akaenda. Akaenda. Na kweli bwana, alipomshika damu imekoma. Ni ile imani, ana imani kwa Yesu na kila kitu cha Yesu mpaka mavazi yake anayaamini. Asante. Namalizia. Kama kuna kosa tunafanya sisi kanisani Ufufuo na Uzima hapa ambalo baada ya muda mfupi litalipiwa gharama kubwa, ni kumzoea baba. Nawaambia ukweli. Yes. Kati ya kosa kubwa haya ni makosa yote ya mtu mkuu akiwa kwa watu wake. Hivi unajua kuna watu wakimuona baba, ila si baba tunakaa naye tunapiga story, story tu yani. Baba. Baba, daddy, daddy. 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 Kuna watu tulikuwa Arusha kwenye mkutano, watu wanachukua mavumbi ya gari ya baba, mavumbi na wanapona. Mavumbi ya gari ya baba wanapona. Alikuja mtu hapa, ametokea kule Moshi, hapa tulikuwa chini pale, akasema nimekuja kuonana na Mungu. Nasema na baba, sitahitaji aniguse. Sitahitaji, akasema sifanyi appointment na baba, sifanyi naye appointment. Ila nimekuja hapa. Akasema hivi, nikimsikia anaongea namuona hivi, imeisha.
Na amesafiri. Amesafiri. Ila wewe huwezi kutoka Msewe kuja hapa baba akiwa, ndio? Sema tunaomba linki. Tunaomba linki inasumbua, anatoa maagizo. Mwambieni mtu kwenye linki aache mchezo, linki inasumbua. Yale mazoea, yale mazoea ndio Yesu anaenda Nazareti, mahali alipolelewa. Wanauona useremala wake, wanaona ndugu zake, wanamfahamu mama yake. Wanasema wewe mama yako tunamfahamu. Anasema ndugu zake tunawafahamu huyu. Huyu anasema wakachukizwa naye. Unawezaje kuchukizwa na mhubiri kama Yesu? Yale mazoea. Ndio maana baba amenikwaza sana. Baba amekukwaza. Baba. Yaani baba. Yaani baba amekukwaza, baba amenikwaza sana. Yaani unajua baba kuna mambo ameongea, yani amenikwaza, yani sijapenda. Na mtu mwingine ana ujasiri kutext, baba sijapenda hicho. Yes, nawafahamu. Yes. Hapa nawafahamu watu hapa. Hata mimi tu hutakiwi, mimi tu na udogo wangu hutakiwi kunifanyia hivyo, si ndio? Lakini watu wengi kuna miamba, kuna miamba. Miamba iko hapa. Kuna mwamba mmoja ulinikaripia siku moja, nasema, Eish! Yaani ukanisqueeze, ukaniweka chini sawa sawa. Nikasema, unajua nilivyokuwa mchungaji nilihisi hivi, mimi ni mtu mkuu. Nikasema no no, akasema no no, sidhani hivyo. Alinishusha akasema sikiliza, akanikaripia kwa message ndefu. Akasema usidhani unajua kila kitu. Akaniambia mambo mengine uyajui na usioyajua ni kama usiku wa giza. Nikakaa pale napokea makaripio. Napokea makaripio. Sema wewe usidhani, usiji, who do you think you are? Unadhani wewe ni nani? Sema, lakini kweli bwana, lakini kweli, kwani mimi ni nani? Usidhani, who do you think you are? Usidhani kila kitu unajua. Kuna mambo mengi sana uyajui. Wewe ni mtu mdogo tu. Sema na jambo nataka sema askofu, kwa taarifa yako, mambo usiyoyajua ni kama usiku wa giza, na mengine uyajui, uko gizani bado. Hey! Nikajiona mdogo kama pili tu, sema, labda Mungu amemruhusu ili anisqueeze nikae mahala pangu. Akaongeza akapiga akasema, na nakwambia ukae unajua nitafanikiwa mbele ya macho yako. Usidhani kwamba unapokuwa hujanielewa wewe ndio Mungu ananielewa sana. Akasema Mungu wangu wewe, miamba kumbe ipo. Hii dunia ina miamba. Na utakuwa wa kwanza. Hata Mungu pia kuna mwamba mmoja Kaini, ukamwambia usidhani mimi ni shujaa wa Abeli. Kama unataka kujua alipo Abeli, ongea na walinzi wake. Sio mimi yani. Na mimi na mambo mengi ya kufanya, niache nile shambani kwangu. Shika sadaka yako. Kuna mambo afu kuna watu pia wameandikwa. Kitabu chao kina matukio na kina mtu fulani. Watu wanakuja kama sura hii, kuna sura utaingia mpaka mtu fulani atokee kwenye maisha yako. Kuna sura utaingia. Mimi ningekuwaje mchungaji mimi? Ina maana kwenye kitabu changu baba yumo. Baba yumo ni ana sura kwenye sura ya mtengeneza njia. Kila ukurasa ni baba, kila ukurasa ni baba. Njia. Leo nakuhubiria hapa. Sijawahi kuwaza. Ningesema nianze huduma yangu kuwapata watu hawa hapa, kuwapata hawa. Kuwapata hawa. Kuwapata wangapi? Yaani niwapate nyie na viti hivi, niwapate nyie. Miaka 20. Mpaka unazeeka sema tulimtumikia Mungu. Simple, simple. Simple. Nini? Kitabu kina matukio. Kitabu kina watu. Kitabu kina watu. Anasema atatangulia mbele za Bwana amtengenezee njia zake. Watu hao. Na ameandikiwa huyu ameandikiwa. Kwa Yesu anapomwona Yohana haoni ubinadamu, haoni huyu ni mpwa wangu, huyu kwangu ni mtengenezea njia, na ndivyo ninavyomuona. Hata kama wengine watasema ana mapepo ni wao, ila kwangu huyu ni mkuu kuliko wote. Na Yesu Kwa nini Yesu aliyaishi aliyoandikiwa? Mungu alikuwa anamuongoza. Ni Mungu anamuongoza kwa watu, ni Mungu anamuongoza kwenye maeneo, ni Mungu anamuongoza atoke Nazareti aende Kapernaumu, ni Mungu anamuongoza. Anasema mwana hawezi kutenda jambo lolote isipokuwa ameona Baba anachokitenda. Yesu alikuwa na namna ya kuona, anasema sasa naenda Yerusalemu, mambo yote niliyoandikiwa na manabii na Torati na Zaburi yote yanatimia. Iwe hivyo kwako mwaka 2023. Kuna mambo sio mengi, sio yote ulioandikiwa yanatokea mwakani, sio yote, sio yote, haiwezi kuwa yote, sababu utaishi zaidi ya mwakani, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kuna mambo itabidi yatokee mwakani. Naona Bwana anakuongoza kwenye njia ikupasayo kuiendea, anakushauri. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuiendea, njia ikupasayo kuifuata. Kuna njia itabidi uifuate mwaka 2023 ili yale mambo umeandikiwa uanze kuyaishi, na hiyo ndio furaha yako, ndiyo amani yako, na ndiyo utoshelevu wako. Hakuna raha kwenye ambayo hujaandikiwa, kuna raha kwenye yale ambayo umeandikiwa. Wana amani kama nini waipendao sheria ya Bwana, wala hawana kitu cha kuwakwaza. Haleluya! Umeandikiwa. Hayo ndio maisha yana furaha. Hata kama hujaolewa una furaha. Usidhani ambao wameolewa ndio wana furaha. Nani anamfahamu mtu ameolewa, ila anavyoonekana tu ni kama vile hana furaha. Usimwangalie, usimwangalie, atakuhisi vibaya. Ameolewa lakini anaonekana kabla ya kuolewa alikuwa ana furaha. Siku hizi amejaa gubu. Sema wewe umechumbiwa, eh? Ndoa ni ndoano, na ujue tu ndoa ni nini? Ni hayo tu kwa leo. Sema hivi unadhani wenye hela ndio wana furaha? Wenye furaha ni wanaoishi walioandikiwa. Hata kama ni kifo umeandikiwa, nenda kafe. Hata kama ni jangwa umeandikiwa, nenda jangwani. Kuna mtu mwaka 2023 inaweza ikawa ni ukurasa wa jangwa. Ingia jangwani, Mungu akunyooshe vizuri. Hapo hapo useme amina, ni kati ya yale machache basi ambaye hahitaji amina yako basi. Jangwa. Sema nangoa jangwa. Hakuna nchi ya ahadi ambayo njia yake haipiti jangwani, haipo. Na hakuna utukufu ambao hauna msalaba. Umeelewa? Yeah. Kwa wale watu ambao kila siku unafyeka tu, nafyeka, hali ngumu, fyeka. Magumu maisha, fyeka. Sijaolewa, fyeka. Na wakamata wanaume wote, na wazungusha, na wafyeka, mbona mnioe? Wote. Mpaka na sisi tunakamatwa, tumeshagaoa, tumekamatwa, tumeingizwa humo. Kama yeye kamata na kukamata, wanaume wote na wakamata, na wazungushia damu ya Yesu, na wafyeka fyeka, na geuza akili, mioyo yenu ije kwangu niolewe. Wote. Umetufunga wote. Najifungua mimi na wale ambao tumeoa kwa jina la Yesu. Umetufunga. Jamaa pia amejifunga, mimi pia najifungua kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Ukiyatazama maisha kwa jicho la Mungu, kuna dhiki unaifurahia. Ni nyepesi, ni ya kitambo, ya kutengenezea utukufu mkuu wa milele. Yes, wa milele. Yesu msalabani ni kana kwamba ameisha, ni kana kwamba imeisha, lakini baada ya pale Yohana anamuona Yesu anasema, hey, amestahili. Mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili, sio mwanakondoo aliyehubiri ujumbe mzuri, sio mwanakondoo aliyefufua wafu, ni mwanakondoo aliyechinjwa ndiye aliyestahili. Kuna machinjo yanakufanya ustahili. Amestahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea utukufu, kupokea utajiri, kupokea hekima, kupokea enzi. Amestahili baada ya kuchinjwa, amestahili baada ya msalaba, amestahili baada ya kutukanwa, amestahili baada ya kubezwa. Kuna mtu mwaka 2023 ndio mwaka wa kwenda Goligota. Aish! Amesema sio mimi, ni wewe. Sio mimi pastor, nasema ni wewe. Sio mimi pastor, sio mimi pastor, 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 pastor. Okay basi sio wewe, ila pia umeahirisha utukufu. Si muona baba, kila ukija msalaba Baada yake anapewa jina kuu. Waga ni hivyo. Ila wewe ni mtaalamu sana kukwepa misalaba. Sema, msalaba ni pa Mwokozi napatikana, ni ya thamani yake Yesu. Msalaba. Msalaba wa Mwokozi tu, aende tu Mwokozi. No, akasema ukitaka kuwa mwanafunzi wangu lazima ujitwike msalaba. Ila unafyeka misalaba, fyeka! Pona! Pendi msalaba eh? Huyu binti ananiangalia sana, anaonekana hapendi msalaba. Anasema pastor, tutoe sadaka tu pastor, misalaba hiyo usubiri mambo ya msalaba hapa. Basi okay, shika sadaka yako. Anasema kama nisubiri mambo ya msalaba, tutoe sadaka tu hapa. Basi usiongee misalaba pastor, tutoe sadaka. Okay, shika sadaka yako nikuombee, mtolee Bwana ambaye atakuongoza kwenye njia ikupasayo kuiendea. Kuna njia utaiendea ili uyaishi yale umeandikiwa. Nasema kuna njia utaiendea ili uishi yale uliyoandikiwa, ili kila tukio ili litimie neno ambalo umeandikiwa. Kila tukio akachumbiwa na kaka fulani ili litimie neno ambalo limeandikwa kwenye kitabu chake. Akahamia Msasani ili litimie neno, akaajiriwa, akaenda shule ili litimie neno ambalo limeandikwa kwenye kitabu chake. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, naomba uibariki sadaka hii ambayo mtu huyu anaitoa kwa moyo wa kupenda. Na Mungu, naomba kila anayetoa sadaka umbariki, kazi ya mikono yake ibarikiwe katika jina la Yesu, amen. Basi mtolee Bwana sadaka.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen. Haleluya. Siku ya kesho ndio siku ya mwisho ya mwaka 2022. Siku ya kesho. Kwa hiyo Tutakuwa na mkesha mkubwa sana mahali hapa wa kuaga mwaka 2022 na kukaribisha na kupokea mwaka 2023, mwaka wa kufundishwa na kuongozwa na Bwana kwenye njia itupasayo kuifuata. Na Baba atakuwa na neno maalum na baraka maalum kwa kila mtu ambaye atafika kesho kwenye huo mkesha. Kuna maneno ambayo ukitamkiwa na mtu uliyewekwa chini yake yanakupata. Yakobo anasema njooni niwaambie mambo ambayo yatawapata. Kwa hiyo Baba siku ya kesho ana maneno ya kutuambia ya mambo ambayo yatatupata mwaka 2023. Mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Simama juu, mshangilie Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi ya shangwe. Hayo sio makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Baba yetu ana maneno kwa ajili yetu. Haleluya. Nimesema haleluya. Yakobo akawaita wanaye akasema, njooni niwaambie mambo ambayo yatawapata siku za mbeleni. Kuna mambo utaambiwa ndiyo yakupate kwa sababu umeambiwa na aliyekuzaa. Kwa nataka umshangilie Bwana kwa makofi wakati Baba anakuja mahali hapa. Mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Baba karibu.
Majeshi majeshi yanapiga majeshi, hawawezi, hawawezi. Naomba ukae kidogo. Mimi sijahubiri kwa sababu nilikuwa nafanya kazi juu. Ninyi mlikuwa mnasikia neno la Bwana, si ndio? Wenzenu wanafanya kazi huko juu, lakini ninyi mlikuwa mnafanya nini? Sikia chakula cha uzima ili mkikila kiwasaidie kufanya kazi juu, si ndio? Sawa sawa. Kama alivyosema mchungaji kiongozi, kesho ni siku muhimu sana kwetu. Nafikiri mnakumbuka vizuri namna ambavyo mwaka jana wakati mwaka huu unaingia, hili jengo letu ndio tulikuwa tunamalizia, na tukasema tupambane. Unakumbuka watu walivyokuwa wanabeba zege wanapanda kwenye kale kampando kale, alafu zege moja pale lika asubuhi. Waliokuwepo wanajua, wale ambao hawakuwepo hawajui chochote, hawajui historia. Sasa tukasema kwamba tutakuwa wengi sana, kama Jumapili tu peke yake tunakaa mpaka mwisho kule. Sasa siku ya mwaka mpya tutakuwa wengi sana. Kwa hiyo tukasema tutumie lile jengo letu la juu kule juu, ili kwamba tutoshe wote, na wale watakaobaki watabaki hapa. Kwa hiyo hapa siku ya mwaka mpya kesho siku ya mwaka mpya hapa itakuwa sio madhabahuni, itakuwa ni kwa wale waliobaki juu. Wale mliobaki juu mtafesi hapo, na Simoni atakuwepo hapo. Lakini wale tutakaowahi tutakwenda juu. Juu kule sio kwamba pako tayari, lakini ni jengo hili lina floor ya chini, floor ya hapa na juu. Juu ndio mwishoni. Wakati tunajenga jengo hili, huko juu ndio tunapanga iwe nini? Iwe kanisa. Kwa sababu hakuna nguzo na ni rahisi kukaa watu wengi kuliko hapa. Kwa hiyo sasa ndio tunapambana, tunazoazoa vumbi kule ili kusudi kufikia kesho mchana tuwe tumeshamaliza. Na mafundi wetu wanaweka umeme na nini na nini, tumwage na maji. Ingekuwa vizuri sana angalau kwa dakika chache. Na wewe baada ya hapo ungeenda kule, kuna kazi za kuzoa mchanga, kupeleka sio na kupeleka chini kule, ingekuwa vizuri sana. Si ndio? Umefanya vizuri wewe. Frank huwa ni wa kwanza kupiga makofi. Mwaka huu wewe wa kwanza kupata kabla ya wote. Mungu yuko namna hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na ibada nzuri sana tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022. Mwaka utatukuta tukiwa hapa. Kuna mambo 10 ambayo unatakiwa uandike tuyaombee, ili 2023 Mungu akusaidie hayo mambo yatimie. Lakini tunataka tujifunze namna ya kuyaomba hayo mambo ili kusudi tukija kumaliza kila mtu awe yuko tayari. Na kwa sababu hiyo tukimaliza mkesha tutakuwa na picnic. Tumefunga vyombo sasa hivi wanaendelea kufunga. Ukiwa njia ya White Sands. Wangapi wanajua White Sands? Wengine hata White Sands hawajui. Mimi najua maombi tu. Ukiwa na ile njia, tuseme kwa mfano unakwenda Tegeta. Unakwenda Tegeta, unapita njia panda ya White Sands, unakwenda sasa kama unakwenda kule Ramada Hotel, kuna bichi hapo kushukulia, eneo la wazi kabisa la bahari. Tumefunga jukwaa kubwa kama la crusade, ya crusade na vyombo, Coca-Cola wameweka mahema pale. Tunataka tufanye michezo, wengine kuvuta kamba, wengine mbio za magunia, wengine kukimbia na pikipiki za kwenye maji. Sisi ni binadamu, angalau binadamu angalau afurahi kidogo, kwa sababu wengine hata wakupeleka pikiniki huna. Basi angalau mimi nikupeleke pikiniki angalau. Kwa sababu ukienda kule baharini unaambiwa ulikuwa unafanya nini baharini? Nazunguka zunguka tu ovyo. Lakini leo unaweza kusema tulikwenda kama kanisa. Kwa hiyo tutakuwa kule. Kwa hiyo tukimaliza hapa mkesha, tunatelemka kule. Kuna bahari hapo pembeni, wengine wataogelea, na tutakuwa na watu wengine kutoka Zanzibar. Kutoka Zanzibar wanakuja kuungana na sisi na watu wengine wengi. Kwa hiyo utakuwa ni mkesha mzuri sana. Kwa hiyo kule juu tunataka tupaweke vizuri ili sasa polepole tuanze kuhamia kule juu. Mwaka huu tulihamia hapa, mwaka ujao juu. Aliye juu yu juu ya yote. Sawa sawa. Kwa sasa tufunge hapa angalau sasa tukatakiwa tufanye kazi kwa bidii ili kupaandaa pale juu pawe sawa. Kesho kila mtu afike asubuhi ili kushughulikia kuangalia mazingira, kuna nini. Kesho ni siku ya mwaka mpya jamani. Fika mapema, we ni mwenyeji. Kuna watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, wakute wewe umeshaandaa kila kitu kule, kwa sababu kulikuwa na vumbi vumbi, tutamwaga maji na nini, lakini sasa hivi kuna kazi ya kuondoa mchanga kushusha chini. Na siku ya mwaka mpya tutakuwa na neno maalum la mambo yatakayokupata 2023. Mema, lakini kutakuwa na mambo pia yatakayowapata adui zako, na yenyewe lazima uyapate. Mungu ni Mungu mwenye macho, anaona kule mbinguni yaliyoandikwa kwa habari yako. Tunataka tuyachukue kule mbinguni tukupashe habari zake. Sawa sawa jamani, eh? Kuna t-shirt kama ulivyoambiwa za mwaka mpya. Nafikiri mchungaji kiongozi alishakwambia, lakini kwa makusudi ya kusisitiza tu upate moja ambayo ni nzuri sana, ambayo inasema mwaka wa kuongozwa, mwaka wa kufundishwa na Bwana. Hii nafikiri ya watoto hii, na pinki mara nyingi ni za wadada ninavyojua. Kwa mimi ninavyojua. Hizi nyeusi, hii kubwa sana, hii itakuwa ya Mgaya hii. Kwa hiyo unaweza kupata t-shirt mojawapo na Mungu atakubariki sana sana. Kwa hiyo basi inamisha kichwa chako tuombe, alafu tufanye kazi angalau kidogo. Si ndio jamani eh? Au bwana eh? Au bwana mimi bwana kwa nimeshashiba chakula cha rohoni, nguvu zangu zile zikaisha. Baba, mtu huyu ambaye anataka kwenda kufanya kazi kwa ajili ya utukufu wako, ninaagiza mifupa yake itiwe nguvu, na anapofanya kazi kama vile anavyokufanyia wewe kazi, wewe pia umfanyie kazi. Kama vile anavyoweka mkono wake akafanya kazi kwa ajili ya nyumba yako, wewe pia Baba utajenga nyumba yako. Natamka kuanzia sasa kwamba unapomfanyia Mungu kazi, Mungu akujenge wewe. Unapofanya kazi ya kuwasaidia wengine, Mungu akusaidie wewe. Natamka kuanzia sasa umevuka 2022, umeingia 2023. Yuko mchawi aliyeambiwa auwe watu 100 2022, na imefika 2022 hajatimiza hesabu yake. Amesimama kwenye mtaa mmoja hivi anaangalia kwamba akupate wewe. Ametuma kombola kutoka shimo la chini sana, kombola lililopigiwa mahesabu. Amepiga mahesabu, kombola hilo litue kwenye familia, kwenye kazi, kwenye ndoa. Na mimi naliagiza kombola likosee mahesabu litue kwake kwa jina la Yesu. Na aliagiza kombola likosee mahesabu litue kwake kwa jina la Yesu. Kombola limeelekezwa kutua kanisani hapa. Na aliagiza, ewe kombola, kwa mamlaka ya Yesu uliyeagizwa kutua kanisani hapa, na kuagiza kwa jina la Yesu, kosea mahesabu ukatue kwake yeye aliyekutuma na watoto wake kwa jina la Yesu. Msiba ulioandaliwa ukatue kwa aliyeuandaa. Ajali iliyoandaliwa irudi kwa aliyeandaa. Mikosi iliyoandaliwa irudi kwa aliyeiandaa. Balaa iliyoandaliwa irudi kwa aliyoandaa. Ulemavu ulioandaliwa urudi kwa aliyoandaa. Bali wewe na kufunika kwa damu takatifu, damu inenayo mema ya Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Umefunikwa na umelindwa sasa na hata milele. Na mtu apige makofi aseme ninalindwa kwa damu ya Yesu. Amen. Wee! Twende kazini, si ndio eh? Baba, daladala zinaisha sasa, fanya angalau kiasi chako. Kama mmeo ni mkorofi, tunamtuliza kwa jina la Yesu. Asante sana.